Bwana, ngoja niongee.
Sema sema.
Bwana,
Said Mbelwa moto wa gesi, nikiwa katika ofisi yangu hapa Chanika, mamesa ya kuku kama mnavyoona hapa, utawala unaendelea. Wanangu wamenitembelea kuhusu mechi ya tarehe 26 kule Muleba Bukoba, kati ya Karim Mandonga na Said Mbelwa moto wa gesi. Mimi napenda kuambia washabiki wangu kwanza, kipindi kile kilipotea tu kutokana na matatizo ya hapa na pale, lakini sasa hivi niko sawa sawa. Karim Mandonga nampiga mapema, akifika raundi ya kwanza kumaliza raundi ya pili, mimi nasema na ngumi na stafu kwenye mechi 99. Nitaka niache ngumi kwenye mechi 100 zikifika niache ngumi, lakini mechi inayocheza ya 99 kama akinipiga nitaacha ngumi hapo hapo, lakini nitampiga kipindi hiki hiki cha KO raundi ya kwanza, hata maliza siku ya siku, kwa sababu kitu cha kwanza amesababisha mke wangu aliondoka baada ya kunipiga Mandonga ile mechi ya kwanza. Mke wangu akasema kwa nini unapigwa na bondia ambaye haeleweki? Akaamua kuondoka. Kwa hiyo suluhu ya mke wangu kurudi kumpiga yeye ndio mke wangu arudi. Kwa hiyo kipigo cha paka mwizi au kukumbuka familia kipo pale pale. Nitampiga kipigo kibaya, hataweza tena kuendelea na mchezo wa ngumi. Yeye ngumi zake ni mdomo. Sasa hii mimi mdomo naukata kabisa. Wakati ninapotaka kufanya vitendo vyangu kwa chini ya kocha wangu Mwakenja nafanya mazoezi ya hatari. Kwa hiyo kitu cha kwanza namtazalisha sana Karim Mandonga, asifikirie ya mwanzo na sasa hivi. Hii nitampiga kipigo kibaya. Siwezi kukubali kauli yoyote atakayoniambia. Huu ni msiba wa Kichina, yeye haumuhusu. Chaka la chui mbwa hatotia mguu tena. Kwa hiyo nasema kazi ataiona. Mungu anisaidie mwili wangu niwe sawa sawa. Tarehe 26 Muleba watu watafaidi sana siku ya siku. Ngumi kali zitakuwa zinazotoka kwangu wanazijua. Left huko and right huko hapa kati, kazi nimemaliza kabisa. Sina maneno mengi, nimemaliza. Niko nafanya mambo yangu hapa. Utawala unaendelea.
Wapi hapa tupo?
Hapa Chanika mwisho. Hapa Chanika mwisho, utawala mzima wa Said Mbelwa. Maeneo haya ndio maeneo ya kujidai. Utawala poa kabisa.
Sasa ona.